Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Lifuatalo ni tangazo.
Zo.
Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa.
Li. Zi.
Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
Sa. Da. Da.
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana.
Wa.
Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
Kana. Jicho. Na. Li. Wa.
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako.
Sa. Madi.
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
Cho. Cho. We. Go.
Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kutazama habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki ndio kipindi ambacho tunaendelea kukiangazia na hasa kuchakata historia ya kweli kabisa ambayo inayoweza kuwahusisha hawa mawahabi au wao wanajiita masalafi uchwara. Bila shaka utapata kujua historia ya kweli, na ikiwa utaacha akili yako huru utabaini kabisa kwamba genge hili ni genge la wahuni tu ambalo limekusanyana kwa lengo la siasa, lakini pia mpango wakati wote umeandaliwa na Mayahudi na hasa katika mfumo wa Ukristo, ili mradi kuweza kuja kuharibu dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupenyeza penyeza mambo yao ili miradi yao iweze kutiki, kama namna ambavyo unavyoona watu wengi kweli sasa, kwa sasa wamekwisha jiunganisha katika genge hili na kujikuta kwamba wanatumikia Uyahudi na si Uislamu kama namna ambavyo watu wanavyojinasibisha kwamba wao ni Waislamu. Na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakwenda kuungana hivi punde kwenda kujua miongoni mwa masala ambayo historia ya vipi huu usalafi uchwara huu au uwahabi, historia yake na namna gani waliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao walioungana na Mayahudi kutengeneza uwahabi au usalafi uchwara. Utapata kujua hapa hapa. Ni kusitu usibanduke kuyajua haya yaliyokuwa mengi na mazuri na historia ambayo bila shaka kama utakuwa na historia hii ya kweli, basi wewe utagawa kadi ya usalafi uchwara au uwahabi na kuja zao katika al-Ashaira, kwa sababu hawa ndio watu wa sunna kweli kweli. Muda huu ni salamu Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, tukiwa katika studio bora kabisa, sauti safi, picha safi, sauti inafika na masalafi uchwara cha moto anakiona.
Naam. Kwa kweli masalafi uchwara cha moto nakiona, na ni ukweli kabisa, sababu wajitahidi sana kuandika makala, kutengeneza mihadhara, lakini mihadhara haitoshi, bado pia wanaendelea kuchangamka katika komenti. Basi ila kwambia tafuteni update mpya katika maeneo yote hayo. Hakuna mahala ambapo mmefiti hasa kuweza kukivaa kipindi chetu hichi cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tumetazama kunako historia ya genge hili na uanzilishi wa uwahabi au usalafi uchwara.
Yalla yalla. Sahih. Uchwara sahih.
Tukatazama kwamba lengo kwanza mwanzoni imekuwa ni kanuni ya kisiasa, kama ambavyo tu mtu anaweza akaamua chama chake ndio kikawa dini yake.
Sahih. Dini yake kama Kingunge Ngombari Mwiru.
Ngombari Mwiru bwana, yeye aliamua zake chama chake ndio kiwe dini yake.
Dini yake.
Sasa tunaona pia na kwa wenzetu hawa masalafi uchwara aka mawahabi, na wao pia Walitengeneza kitu cha staili hii.
Uchwara. Mawahabi. Hiyo hiyo.
Kibahati mbaya tu Kingunge alienda zake Cuba, wao waliupatia Saudia, tena kule Najidi.
Sahihi. Tena kwa kutokea Vatican kuja Najidi.
Najidi, na sasa wakatambulisha rasmi jambo lao.
Sah. Sahih.
Tunataka tukatazame sasa kwenye historia tujue ni kwa namna gani usalafi uchwara aka uwahabi ulikuwa jino kwa jino na siasa, jino kwa jino na Ukatoliki.
Uchwara. Wahabi. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka wala wasiwasi, kabla sijaingia rasmi kuendelea katika kutazama historia na hasa historia ambazo zinazoeleza kwa ufasaha na kuwafedhehesha wahuni hawa wa kisalafi uchwara aka mawahabi. Kwanza hapa nieleze kitu kimoja. Yani sisi hapa tulipo hatupati tabu na yale matusi ambayo wao wanaotukana katika makomenti. Maana katika watu wenye lugha za ovyo ovyo ni hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi.
Watu ambao wana matusi kupita kiasi ni hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi.
Ila sasa walivyokuwa na akili ndogo na walivyokuwa walaghai na waongo na wazushi wakubwa, ukiwajibu kutokana na mfumo wa matusi wanayokuja nayo, wanajisahaulisha kama wao ndio watukanaji, na wanajisahaulisha kwamba wewe unachofanya ni kujibu mashambulizi kwa kadiri ya namna wao walivyokuja. Eti wanajifanya fulani mtukanaji, wakati yenyewe ndio mabingwa ya utukanaji. Tunachokifanya sisi ni kujibu yale mashambulizi ya matusi yao. Eti anabadilisha meza hivi pap, kuwafanya watu wajinga, kuwatoa katika uhalisia wa mambo na kuwafanya watu eti waone watukanaji ni watu fulani, waache kuwabaini. Ndivyo jinsi walivyo hawa wahuni wa kisalafi uchwara, ndivyo walivyo na ndivyo walivyo wao hawa masalafi uchwara.
Uchwara.
Ni washirikina namba moja duniani. Wanaabudia Mungu mwenye maumbile, mwenye macho, mwenye miguu, mwenye mikono, anayetembea tembea, anakimbia, wakati mwingine anavaa vazi la njano, wakati mwingine anavaa vazi jeupe la kijani, wakati mwingine anashuka, wakati mwingine anapanda.
Wala kijani yanapanda.
Basi ili mradi huyo ndio Mungu ambao wanaoabudia. Huu ni ushirikina, na hakuna mshirikina wa hovyo duniani namba moja kama hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Mawahabi
Yani wewe ukisikia tu sasa wanataka kuwapotosha watu au kubadilisha attention za watu kwa kuwaambia watu fulani wale ndio washirikina, wakati wao ndio mabingwa wa ushirikina.
ya watu, bingwa wa ushirikina
Yani hawa watu ndivyo jinsi walivyo. Yani wana tabia ya kuchukua jambo fulani alafu wanawapandikizia watu wakati wao ndio mabingwa wa hilo jambo. Basi hili nataka niwatanabaishe tu watu wakati nataka kuingia hapa. Kwa hiyo sisi hatupati tabu yale maneno wale washirikina wale, haitupi tabu hiyo.
katika nondo
Tafuteni maneno mapya. Sheikh Hussein bin Diwani ana lugha anasema tafuteni update mpya, lakini kwa maneno hayo yani watu walishayazoea sana kumwambia fulani mshirikina, wala hatuumii kabisa kabisa, yani hata mshipa wa kichwa hautugongi kabisa kwa kusikia maneno hayo.
mpya. Watu
Au yule hajui kusoma, hajui kitu yule, hajui Qur'ani yule. Sasa ndo nini? Yani ndio kwa maana yake kejeli kejeli zenu ndio zitafanya kuwa ni kweli hayo mnayoyasema. Si mnajifurahisha tu nyewe wenyewe, tuna wazimu wenu.
wanajifurahisha shekhe na
Kwa hiyo sisi hatusumbuki na hayo, wala hayatupi tabu. Tukaneni mtakavyotukana, kwa sababu ndio darsa zenu mlizopewa ni hizo. Na siku zote matusi unapoyaona unaleta matusi katika utaratibu, wewe ushashindwa. Ndio maana umeona hawa mabwana
shachemka, yani
yani wana mihadhara mingi.
wana mijadala mingi.
Naam, imeandaliwa. Yani wakisikia tu jina la Yusuf Diwani vichaa vimeshawapanda. Yani wakisikia jina tu wanachanganyikiwa. Lakini kadhalika wakiona tu hata picha pale ya Yusuf Diwani tayari wameshachanganyikiwa. Maana yake ni ishara tosha, huyu ni mwiba na mtakufa, mtapata madhara, mtapata hatari za hasad, kwa sababu hasad ni ugonjwa ujue.
Mgonjwa mkubwa sana
Sasa na hawa ndivyo jinsi walivyo. Kwa hiyo wakiona tu pale Yusuf Diwani mahala fulani, jina lake tu, utaona wanavyoanza kuhangaika pale kama nyuki jinsi wanakuja kuhangaika pale.
tayari kama nyuki.
Maana yake ishara ya kwamba kawazidi huyo, na ishara ya kwamba mnahangaika sana na mnatapatapa sana, hasa pale ambapo mnapoona sasa mshahara unakwenda Kukosekana, kwa sababu yani siri zinakwenda kuwekwa wazi, na zikiwekwa wazi usalafi unakuwepo, unakuwa hakuna.
Kuepukana. Unakimbia.
Kwa kuwa usalafi utakuwa hakuna, na nyie kazi yenu ndio mnapokea mishahara kutoka huko Vatican kuja Saudia, alafu kuja katika magenge yenu. Ukiwa haupo usalafi, mishahara inakuja. Kwa lazima wapambane kwa hali yoyote, lazima.
Haiji. Na hapo shekhe, katika kupambana kwenyewe basi hawaishi tu kupambana na watu wengine, lakini wao kwa wao pia wanapambana.
Aiwa. Sah.
Lengo kubwa ni kutaka kwamba wahuishe yale mapambano yao kuwa sehemu ya kuonekana kwa mabwana kwamba tunafanya kazi mliotutuma.
Sahihi kabisa. Sah. Sahihi. Kazi. Sasa hatari iko hivi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Unajua haya magenge ya usalafi uchwara ni mengi sana, yani wamepasuka pasuka makundi makundi, na kila kundi moja katika makundi hao ya hao masalafi uchwara linajiona lenyewe pale lilipo ndio lipo katika sehemu iliyo sahihi. Kwa mfano kuna genge la usalafi uchwara linaitwa Almadajina. Limezuka genge lingine la masalafi uchwara Almadajina, hao ambao ni hatari sana. Hawa mwanzoni walikuwa wafuasi wa Almadakhila, walikuwa wafuasi wa huyu bwana mkubwa aliyekufa juzi juzi huyu, ambaye pia naye alikuwa ni bingwa la fitna, huyu Rabiul Madkhali. Sasa walitoka katika kwa Rabiul Madkhali, kisha wakawa wakaja kwa Al-Haddadia, Mansuru Al-Haddadi. Sasa kisha zikaja hoja, wakaanza kupishana kihoja baina yao, likazaliwa kundi linaloitwa Almadajina, Salafiyatul Madajina. Naona bala kule kuna Madakhila, huku kuna Alhaddadia, alafu hapa kuna Almadajina katikati hawa.
Kuna madaji.
Unaona kazi jinsi ilivyo, kama jinsi ambavyo ilivyo, kuna masalafi uchwara wa Pongwe na kuna masalafi uchwara wa Zanzibar.
Hatari. Zanzibar.
Sasa sikiliza wanavyopulizana wa masalafi uchwara, yani ni hatari shekhe.
Hatari kubwa.
Hawa yani wanasema masalafi uchwara wa Zanzibar, wanasema ya kwamba wale masalafi uchwara wa Pongwe, Kasim Mafuta na genge lake, hawa ni wahuni wa kawaida.
Wapongwe.
Sio maneno yetu, si haya hapa, sikilizeni haya maneno,
Ni radi iliyonyooka iliyosimama dhidi ya wale ambao wanaowafedhesha Waislamu na kusambaza maovu yao. Watu wa kwanza wenye tabia hii ni maswaafika, na leo tutaingia kwenye kitendo chao ambacho walikifanya kumvamia mtu ndani na kumsingizia kuwa kazini, tena na kulivalia kinjuga, yani ikawa wanapambania jambo hilo dhulman wa udwana. Jambo hili walilolifanya ili, jamani, hivi kweli ni dini? Hapana, hapa tusidanganyane, hii sio dini. Hiki kitendo alichokifanya hiki kweli kweli ni sunna? Sio sunna hii. Huu mwenendo aliokwenda nao kweli mwenendo wa masahaba kumvamia mtu ndani na kumsingizia kazini ni kweli? Hapana, mnatudanganya. Huu sio mwenendo wa Mtume, si mwenendo wa masahaba. Mwenendo huu mwenendo mbaya sana. Kwa leo mimi nimekusudia kuleta adilla na akwali za ulama zinazotanabaisha kuwa hiki kitu alichokifanya maswaafika ni jambo ambalo alikubaliki.
si hawa wanasema kwamba yule ni muhuni, amemtegeshea mtu sijui mwanamke yule wakaja saa 8 za usiku eti wanakuja kufumania.
Si wahuni hao.
Si mambo ya kihuni haya. We shekhe kabisa ambao mnasema mpo katika manhaji iliyo sawa sawa, unaweza ukafanya vitu vya namna hii ukamtegeshea mtu mwanamke, alafu mseme hao ndio mashekhe wapo katika manhaji ile aliyofanya sahaba.
Wazafa vitu vya namna hii. Na wakati ni
Sahaba gani aliwahi kumtegeshea mtu mwanamke?
alafu shekhe, hiyo ni fitna kubwa mbaya sana, mmekaa vibaya.
Fitna mbaya sana hii, unaweza kuleta mauaji. Sasa hawa wahuni hawa
Kwa sababu kinachofanyika pale shekhe ni kwamba kama huyu ambaye aliyofanyiwa hivyo akireact vibaya, mauaji yanatokea.
sah, yatatokea tu mauaji.
Ni hatari sana.
Sasa huu ni uhuni.
Uhuni katika
Sasa alafu ndio unakuja wanaambiwa wale ndio katika manhaji sawa sawa, uhuni. Haya, kwa hiyo yapo makundi mengi sana hawa wanaojiita masalafi uchwara.
na shekhe, na haishii hapo tu. Zanzibar pia wanapuliza wa Kariakoo.
Unaona kazi hiyo. Kwa hiyo wanapulizana vibaya mno. Na wewe wao wenyewe hao Wapongwe walikuwa wanampuliza salafi uchwara mwenzao ambaye anaitwa Dr. Islam, wanamuita Dr. Uchwara. Tena Dr. Uchwara. Kwani haya mambo nafikiri hakuna, sisi tunayakalia kimya tu. Kuna Makaptura anaitwa, nimesikia hayo jina. Kuna mwingine anaitwa Saafika.
Unajua je vitu vingine bwana, yaani vinafurahisha kwa sababu unajaribu tazama kwamba kwa hali kama dini ilikuwa inapigwa katika hali ya namna hii, shekhe, ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu jamii kwanza ilikuwa haijulikani inakwenda wapi, yaani kwa inajiendea endea bila utaratibu.
Hatari sana hii, ingekuwa mtihani shekhe. Aiwa, sahihi.
Sasa yote haya Ni mazazi ya mazao yaliyozalishwa na hawa wahuni wa Vatikani, Mayahudi hawa.
Mayahudi sah,
Sasa wamechomeka watu ambao watu hawa mitazamo yao inawaza maslahi tu, sio kitu kingine.
na ndio maana wanapasua pasua Waislamu, vuruga vuruga Waislamu, basi imekuwa mtihani mzito. Sasa niende katika darsa langu nimalize nondo, maana hapa naenda kwa uchache tu.
Nondo.
Na wakiona hichi kitabu wanavyoweseka huko mtaani, Sheikh, ni hatari sana, wanaweweseka vibaya mno, wanatamani hata wangeweza kukiona mahala kilipo kakichoma moto.
Wanatamani wakiingia katika ardhi
Sasa msikilize mwamba huyu anasema, wa bisababi ljahali tarikhiyi lmutbiqi alladhi yastashri fi biladi lharamaini sharifain wa ba'da tafkirin amiqin wa bahthin wa ta'jilin tawilin dama liiddati sanawati wa liasbabi shakhsiyati wa mantiqiya qarartu akhiran wa ajri ala Allahi ta'ala. Mwamba anasema wa bisababi ljahli tarikhiyi lmutbiqi, na kwa sababu ya watu wengi sana wamekuwa hawajui uhakika na ukweli kabisa wa kihistoria. Alladhi yastashri fi biladi lharamaini sharifain, historia ambayo bila shaka imevurugwa vurugwa na ikaporwa, hasa ile historia ya miji miwili mitukufu, mji wa Makka na mji wa Madina, zikavurugwa vurugwa historia, mambo yakachanganywa changanywa.
Madina.
Kwa hiyo watu wengi wakajikuta hawajui kiuhalisia historia namna ilivyo katika uhakika na hali yake katika hali za namna hii. Twende sambamba. Anasema wa baada tafkirin amiqi, lakini baada ya kutafakari sana, kwa nini historia zina vurugwa vurugwa na zinapotoshwa, wa bahthin, na baada ya kufanya tafiti, wa tajilin tawilin, na kukaa kwa muda mrefu kabisa, dama liiddati sanawat, ambaye alidumu katika muda usiopungua wa miaka mingi, wal asbabi shakhsiyati wa mantiqia, na kwa sababu za kimuonekano, lakini kadhalika na sababu za kimaeneo. Anasema qarartu akhiran, mwisho nikaamua kufanya mambo yafuatayo, wa ajri ala Allahi taala, lakini natarajia na malipo yangu yatatoka kwake nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekusudia nifanye nini? Msikilize mwandishi wa kitabu hiki namna anavyosema mwamba huyu katika kuadilisha jamii iweze kufahamu genge la hawa masalafi uchwara aka mawahabi ni wahuni wa kawaida, wala hawapo katika manhaji kama wanavyodanganya na kuongopea watu. Nasema mwamba an ubashira fi kitabati tilka dirasati siyasia, imekuwa ni vyema nikupeni bishara kwa kuwa nimeandika kwa ufasaha kabisa bila wasiwasi, hasa katika darsa na historia mbalimbali zinazoendana na watu hawa na hasa katika masala yao ya kisiasa.
Kisiasa,
Yani hili genge la kisalafi uchwara aka mawahabi ni wana wa siasa.
siasa,
Kwa hiyo yote mnayoyaona wanayoyazungumza, yale wanayoyafanya ni mambo ya kisiasa yaliyofananishwa na mitazamo ya dini.
kisiasa,
Kwa hiyo kule kusoma Qur'an, kusoma hadithi, kusoma maneno ya Bwana Mtume Muhammad na hata maneno ya wana wa vioni kusikupe tabu sana kwa ukahisi kwamba wapo kwenye dini.
sallallahu alaihi wasallam,
Hao ni wanasiasa, wapo katika vyama vyao vya kisiasa na wanayofanya ni siasa kwisha kazi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lazima muwe makini katika kuyafahamu hayo. Ndio maana Abrahamu Shabir katika maneno ambayo yaliyoteuliwa ili kwa maneno hayo yaje kuwa ni sehemu ya kupotosha ufahamu wa dini, likawa neno la bid'a likapotoshwa. Alivyolifahamu Imam Ahmad ibn Hanbal neno la bid'a sivyo wanavyolifahamu hawa wahuni wa kisalafi uchwara. Alivyolifahamu neno la bid'a al-Imam Ash-Shafi'i sivyo ambavyo walivyolifahamu hawa masalafi uchwara. Lakini alivyolifahamu neno la bid'a Nani?
Hanbali.
Bwana mkubwa Ahmad ibn Hanbal. Sivyo walivyolifahamu hawa wahuni wa kisalafi uchwara. Alivyolifahamu Abu Hanifa sivyo jinsi ambavyo walivyolifahamu hawa masalafi uchwara.
Uchwara.
Wao hawa maimamu wanne wanasema bid'a zimegawanyika, ndani yake kuna nzuri na ambazo bila shaka hazikhtilafiani na sharia, hizo hazina tatizo. Hawa maimamu wanne walijua hayo, na hawa ndio masalafi salihi. Lakini leo anakuja salafi uchwara anasema zote ni haramu, zote ni nini? Ni haramu. Yani lile lile pandikizi la Abrahamu Shabir aliyopandikiza akawaambia vijana wa Kiyahudi waingie katika manhaji za Waislamu wakapotoshe maana halisi.
Abrahamu Shabir. Potosha maana halisi
Ndiyo yanayoendelea katika genge la usalafi uchwara.
usalafi uchwara
Amka ndugu yangu, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi sasa wanaamka na sasa wanatuambia shekhe, na tunakushukuru umetuamsha kutoka katika usingizi mzito biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
mzito.
Miongoni mwa maneno ni shirki, neno shirki. Pia katika maneno 19 yaliyoteuliwa kupotoshwa ni neno la shirki. Yani inawezekana hata mtu akawa amekaa mahala yani hapa studio tulipokaa anaweza mtu akasema shirki ile, matatizo matupu. Kuna mtu umeona anasema mpira ni shirki, mpira ni shirki.
Ni
Sasa jiulize swali, ndio Abrahamu Shabir walishasema kwamba yateuliwa haya maneno alafu yapotoshwe ufahamu wake.
mpira kwa potoshwe maana
Kwa hiyo watu wakapotosha ufahamu wake, na kwa kupitia neno hili shirki ambalo lilopotoshwa ufahamu wake ndilo ambalo lilotumika kuua Waislamu wengi sana wakituhumiwa ushirikina.
wengi
Waislamu wameuawa bila makosa kwa kutuhumiwa kwamba wao ni nini?
ni washirikina,
Ni washirikina, kwa sababu ya kupotosha maana halisi ya neno shirki.
maana halisi
Sasa masalafi uchwara neno shirki wanavyolitafsiri ni tofauti na namna lilivyofasiriwa na Ahmad ibn Hanbal, ni tofauti na namna lilivyofasiriwa na Imamu Shafi'i, ni tofauti na namna lilivyotafsiriwa na Abu Hanifa, ni tofauti na namna lilivyotafsiriwa na Ahmad ibn Hanbal.
Imam Shafi, Imam Abu Hanifa
Tofauti kabisa, tofauti.
kabisa.
Sasa hii ni hatari sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ni hatari Sheikh.
Sasa utakuta shirki
Wao hapo kwa Abrahamu huko wamesimama kule.
mmoja ndio niliona siku moja, kuna makala moja ilinichekesha sana. Kuna mtu alikuwa ipo mahala anakojoa. Sasa kule kukojoa, kumbe pale anapokojoa kuna watu walikuwa wamejificha, lakini wale watu mandhari yao jinsi wanavyoonekana ni mandhari yale ya kisalafi uchwara, kwa sababu masalafi uchwara wana uniform zao. Yaani wewe upati tabu kuwajua, ukiwaona tuna uchwara hawa unabaini wazi wazi.
Lazima
Sasa yule bwana alipokuwa anakojoa pale, kumbe anawakojolea. Sasa wale walipoinua hivi jicho kumwangalia, wakamuona ni mtu ambaye amevaa kanzu ndefu inafika chini, wakamwambia we khurafi, acha ushirikina huo.
ndefu
Yaani kule kukojoa ndo ushirikina wenyewe.
kujua ushakuwa ushirikina.
Sasa watu wana hatari sana, eti kukojoa kamkojolea yeye, basi ile umekuwa nini?
Hawa watu wana mambo la ajabu hawa. Ushakuwa
Ushirikina.
ushirikina.
Sasa Abrahamu Shabir alichosema ni kwamba achaguliwe maneno 19 na kuanzia katika maneno hayo yapotoshwe ufahamu wake.
Fahamu wake
Basi yale maneno yakapotoshwa katika ufahamu. Baada ya kupotoshwa katika ufahamu, ndio matatizo makubwa sana duniani. Leo kisichokuwa ushirikina kinaitwa ushirikina, basi ili mradi vurugu vurugu.
ndio ushirikina.
Kisichokuwa tauhidi kinaitwa tauhidi, basi ili mradi matatizo matupu. Kwa nini? Chanzo chake Abrahamu Shabir anawaambia vijana wa Kiyahudi, ingieni katika manhaji ya Kiislamu, someni Uislamu nje ndani, lakini tuhakikishe tunapotosha maana halisi za zile ambazo zilizokusudiwa.
Shabir Uislamu
Ndio genge la masalafi uchwara ni hivyo, ni duniani kote ni hivyo hivyo, matatizo matupu.
na duniani kote
Sasa lazima muwe makini ndugu zangu. Tunayosema, acha akili yako huru. Wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, ipo siku utakuja kutushukuru. Utasema nakushukuruni sana ndugu zangu, kiukweli mmenitoa katika giza zito kabisa.
zito. Sahihi.
Twende sambamba. Lakini kadhalika anasema bila shaka an ubashira fi kitabati tilka dirasa asiyasiya, anasema katika bishara iliyokuwa bora ni mimi kuandika nini?
Historia
Historia ya kisiasa atarikhia almukhtasira, tena historia ambayo bila shaka imekuwa mukhtasira, iliyofupizwa fupizwa, wallati tatanawalu bidayatin wa asbabi nushui lharakati alwahabia.
Unaona, ambayo bila shaka itakuja hiyo historia kubaini na kuweka wazi na kuwafahamisha watu waweze kujua na kufahamu kwa ufasaha wa juu kabisa bidayatin, vyanzo na mwanzo wa asbabin, na sababu nushui za kuanzishwa alharakati lwahabia, hizi harakati za mawahabi aka masalafi uchwara.
Masalafi
Kwa hiyo historia ya kisiasa inakuja kubainisha wazi kabisa vyanzo sawa na sababu za uanzishwaji wa usalafi uchwara aka uwahabi lisahibiha Muhammadi ibni Abdul Wahabi, kutoka kwa huyo mwenye uwahabi wake, creator wa uwahabi, ambaye naye kapewa kazi aje aifanye, naye akaanzisha huo uwahabi kwa kazi maalum kutoka kule kwa Dhul Khuwaisara At-Tamimi.
Usalafi uchwara aka Uwahabi. Wahabi. Fata.
Hatari sana, yani huu mzizi jinsi unavyokwenda shekhe, hatari inatisha.
Hatari
Yani kama mtu anaacha akili yake huru, anabaini haraka sana kwamba hili genge lipo kwa kazi maalum kabisa.
maalumu
Amka ndugu yangu, shtuka haraka ulipo sipo, rejea katika Uislamu ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika au ma yutlaqu alaiha mahaliya, au kadhalika hizi harakati za hawa mawahabi aka masalafi uchwara pia zinaitwa kwa jina lingine bidawati najidia.
uchwara
Lakini au ma yutlaqu alaiha mahaliya, au kadhalika vile vile ndio hizo harakati ambazo zinazoitwa katika zama za sasa bidawati najidia, zinaitwa ni da'wa annajidia, yani dawa kutoka kule Najidi.
ndio Najidia Najidi
Najidi ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikataa kupaombea dua.
sallallahu alayhi wasallam.
Alisimama sahaba mmoja yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaombea dua watu wa Sham na alikuwa anawaombea dua watu wa Yaman. Akasimama mmoja katika masahaba, kila zinasema ya kwamba huyo aliyosimama kwanza alikuwa na ndevu nyingi, alafu ana kipara, alafu nguo yake fupi. Wale wale hao, kodi namba hiyo,
Wale yaliyo tayari ni uniform.
uniform hiyo, ndevu nyingi, kipara, alafu kanzu, kimini cha kanzu.
Kipara kakufupi.
Sasa kasimama anamwambia, wafi najdina ya Rasulallah, wafi najdina ya Rasulallah, tuombee na katika Najidi yetu. Mtume kama vile hamuoni, anageuka sehemu nyingine, anawaombea dua watu wa Sham, anawaombea dua watu wa Yaman.
Yemen.
Naona kazi hiyo. Akaona labda hajaniona, akamsogelea mpaka usoni kwake, ya Rasulallah, na Najidi tuombee. Mtume mwisho akasema, hapo Najidi siwezi kuombea dua, kwa sababu kutokea hapo Najidi ndipo itapochomoza pembe ya shetani. Yaani hapo Najidi ndipo ambapo atatokea fitna itakayokuja kuharibu Uislamu dunia nzima. Muulizeni sasa Muhammad Abdul Wahhab alikuwa wapi?
Najidi
Kama ni wa Najidi huyu Muhammad Abdul Wahhab, alafu wewe ndio unafuata hapo Najidi alipopakataa Bwana Mtume Muhammad, wewe ni mtu sawa sawa?
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini usishtuke kama kuna hatari hapo?
Lazima ushtuke.
Mtume anakataa kupaombea dua hapo Najidi, alafu yanakujaga yanaongopea watu Najidi inakusudiwa hapa Najidi ya Iraki.
Na wewe unachukulia
Iraki gani?
Irakia.
Najidi ya Saudia ndio inayokusudiwa hapo hapo. Wala sitaki kuleta mtu uongo uongo hapa.
Sio Iraq.
Eti Najidi ya Iraki, Iraki kule Najidi, Najidi. Yaani hapa aje mtu aseme kwamba bana, unajua Lumumba aliuawa pale katika ardhi ya Kongo. Lakini kadhalika useme Lumumba anayekusudiwa pale, hata kule Dar es Salaam kuna mtaa unaitwa Lumumba. Kuna mtaa pale unaitwa Lumumba, kuna mtu alikuwa anakaa pale anaitwa yule yule ndio aliuawa. Yaani kuongopea ongopea watu, kuwafanya watu wajinga wakati watu wana akili zao sawa sawa. Ndio anavodanganya danganya watu. Ile Najidi alikusudia pale sio Najidi ile ya Saudia, ni Najidi ile ya kule nani kule Iraki.
Iraq
Acheni mambo ya uongo uongo, kwa sababu kwa uongo hao jamaa ndio ni hatari sana.
ni hatari. Ni mafundi
Mafundi sana wa uongo hao. Lakini bahati nzuri sasa uongo wao unakuwaga wa kitoto.
wanaweza kuti
Yaani akiongopa tu anaeleweka mapema sana, ongo ili. Basi tu kuna watu wanaamua tu kukupotezeeni tu. Na hata sisi pia tumeamua kuwapotezea, tutaki kujibizana jibizana na watu. Lakini kwa yale ambao ndio mnasema ndio ushahidi wenyewe ule kwamba babu kubwa atoke hapa atoke.
Yaani ukisikia hivyo viushahidi wanasema ndio ushahidi shekhe, unabakia kujichekea tu, kumbe hao ndio wajinga kiwango hiki hao.
Yaani ushahidi. Alafu sasa kibaya zaidi shekhe, ushahidi wao huwa kwanza huwa wanaaminishana, wanatumia kwenye magenge yao yote, wanatumia kwenye ile magrupu yao.
Sawa.
Wanaaminishana. Yaani hapo hatoki, wanaaminishana. Kisha sasa anakuja nje, anasema sasa hii ndio babu kubwa.
Kubwa
Alafu kaka sikiza, hata akili ya kawaida tu.
Shekhe, kwanza kanuni ya hawa wahuni hawa wako hivi. Kwanza ukimwona anatoka na radi, ujue tayari yale magenge yake yote, kabineti yake ishakaa, ikamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, pita, kabineti nzima.
Cabinet ishathibitishwa.
Alafu sisi wanaume tunapiga nondo kama kawaida. Sasa hapo ndipo wanaposhangaa, wanachanganyikiwa, hakuwaje hapa?
Sasa inakuwaje? Na hapo
Na wallahi mimi nasema kama tungekuwa tumeamua kwenda utaratibu wanaokwenda nao, mbona kungechimbika? Kwa sababu naamini kabisa na ninajua kabisa kwamba ama bwana mafumu zao ni mbovu mno kuliko unaofikiria. Anaweza kusomea maneno ya wanavyuoni wengi kabisa ukahisi anajua sana, kumbe maskini kasuku. Ukiamua kuzipitia zile sentensi jinsi ambazo anavyozipitia shekhe, unaweza kuona hamna kitu kabisa, hakuna mafuta wala maji, matatizo matupu, shida tupu, yani basi tu, ili mradi tu ndio hivyo.
hamna kitu.
Tumeamua sisi tunapiga nondo, atakaye kuja kuropoka na aropoke, alafu sisi tunapiga nondo kama kawaida, yani tunakimbiza mwizi kimya kimya mpaka kieleweke.
Sisi ni nondo tu. Yaani kwenye kimya kimya mzee, kwenye mshono tu, watu wanagonga kwenye mshono tu, kila ukitikisika mshono tu.
Aya, basi ndio majambo. Si sasa wanapata tabu kwa wanatapatapa, wanahangaika vibaya mno, kila mmoja anaona hatoshi, aje mwingine aongeze nguvu. Hatari sana. Sasa ma yutlaqu alaiha mahaliha bid'awati an-najdiya, au ile ambayo inayoitwa kwa sasa kwamba ni dawa kutoka Najidi alipopakataa Bwana Mtume Muhammadin.
Najidi sallallahu alayhi wasallam,
Lakini kadhalika au da'wati salafia, au ile ambayo inaitwa ni dawa ya masalafi uchwara. Wote hawa ni wana wa siasa kama kawaida.
siasa tu.
Kwa hiyo isikudanganye sana kwamba tunasoma Qur'ani na Sunna. Qur'ani gani na Sunna? Hiyo Qur'ani sikini macho tu anachosoma hawa huni hawa. Na hiyo Sunna sikini macho. Hawa ni wafuasi wa Dhul Khuwaisara. Umekuja mzizi wake ukaja kwa Ibn Taymiyyah, mzizi ukaja kwa Muhammad Abdul Wahabi, ukaja mzizi kwa Abrahamu Shabiri na wengineo mpaka umefika Pongwe na magenge mengine.
Abdul Wahhabi, Shabiri,
Shida tupu hawa watu hawa. Matatizo matupu. Lakini sasa nimalize, walqiyamu bitawthiqi dhalika zawaji alkanisai alkatholikai allati tamma uqdata baina hadhaini muhammadain fi ahadi buyutati ad-dir'iyati alqadima haythu tammat sharakatu baina sahibi tilka ad-da'wati ad-damawiyya Muhammad ibn Abd al-Wahhab wa baina sahibi ad-dir'iyati at-tamihi anadhaka Muhammad ibn Saudi hadhaini sharikaini alladhaini taqasama tilka al-ka'ka'a لاحقا فيما بينهما على إنقاض وأشلاء أبناء وأحفاد الصحابة في بلاد الحرمين الشريفين، وهي مغمسة بدماء عشرات آلاف من الأبرياء العزل تحت مظلة الإسلام السعودي المزيف وغطاء التوحيد المزعوم. نانا بلاي لا أبراهام شابير. لكن أنا سمع القيام بتوثيق ذلك الزواج الكنيسي، lakini kadhalika vile vile kwa kupeana nguvu kutoka katika ndoa ya kikanisa Alkatholiki, tena kanisa lenyewe la Kikatoliki, kama jinsi ambavyo tutakavyoona katika historia hawa mawahabi masalafi uchwara walivyosimama bega kwa bega na Wakristo katika vita ya msalaba kupambana na Waislamu, tena Waislamu wenyewe ambao ni Daulatul Uthmania.
Msalaba, Uthmania,
Hatari sana hawa watu. Hawa watu ni wahuni, wana wa siasa hawa, waliotengeneza siasa zao katika muonekano wa dini.
mshikamano wa dini
Usipokuwa makini unaweza ukahisi wapo kwenye dini, kumbe wapo kwenye siasa, wahuni wakubwa hawa. Lazima uwe makini ndugu yangu, ili unusurike na mabalaa yao. Allati tamma uqdahu baina hadhaini almuhammadain, allati tamma uqduhu baina hadhaini almuhammadain, ambao bila shaka ilitimia kufungwa kwayo hiyo ndoa ya kikanisa baina ya hawa watu wawili.
wawili,
Tutakuja kuona kwa nini inaitwa ndoa ya kikanisa.
kanisa
Nakwenda sawa? Fi ahadi buyutati dir'iyati alqadima, na hasa katika moja miongoni mwa majumba au ikulu za mji unaopatikana Dir'ia ya kadima ya zamani. Haithu tammat sharaka Kiasi ambapo paliwekeana mikataba ya ushirika baina sahibi tilka da'wati damawiya, baina ya huyo ambaye ni mwamba anayeendesha dawa ya umwagaji wa damu ambaye si mwingine ni Muhammad Abdul Wahhab. Kwa kutumiwa neno linaloitwa shirki, basi neno hilo hilo ndilo ambalo lilopotoshwa ufahamu wake, basi kwa neno hilo wakauawa Waislamu wengi kupitia katika mkono wa huyu Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo ukisikia Muhammad Abdul Wahhab, tambua ni muuaji aloua Waislamu wengi kwa nadharia ya kuwapachika ushirikina wasiokuwa nao, kwa sababu neno shirki limepotoshwa maana yake ili kuja kuwadhuru Waislamu wasiokwenda sambamba na mitazamo ya Kiyahudi. Ndio mambo jinsi yalivyo katika utaratibu huo. Kwa hiyo kuwa makini ndugu zangu, hili genge ni genge hatari, bila shaka ni genge linatisha, na bila shaka ni genge ovu na lina madhara makubwa sana katika jamii na umma, hasa katika jamii na umma wa Kiislamu. Kwa hiyo Muhammad Abdul Wahhab wa baina sahibi dir'iyati tamihi, lakini kadhalika na baina ya sahibu dir'iya atamihi ambaye ni muovu anadhaka, wakati huo ambaye ni nani? Muhammad ibn Suudi.
Saudi
Wakakutana sasa watu wawili, mmoja Muhammad ibn Abdul Wahhabi ambaye yeye dawa yake ni ya kuua Waislamu kwa kuwapandikizia kinachoitwa ushirikina.
Muhammad Abdul Wahabi ushirikina
Lakini kadhalika na huku kwingine kuna mtu kazi yake kuchukua mali za watu, anaitwa Muhammad ibn Suudi, yeye anapokonya mali za watu.
za watu
Hawa watu wawili wakaungana, pana salama hapo, huyu ananyang'anya, huyu anaua.
salama ipatikane wala ua
Kweni makini, ndio maana mtaona hawa masalafi uchwara aka mawahabi, wallahi hawaoni haya kumuua mtu, hawaoni haya kumdhuru mtu, wala hawaoni vibaya, na wanahisi wanachofanya ndo ni sahihi na wataingia peponi kwa hicho.
wala sahihi
Wahuni hao. Haya, kisha baada ya hapo, hadhaini sharikaini, hawa washirika wawili, alladhaini ambao taqasama tilka alkaakaa, waliogawanya madaraka hayo. Huyu ana madaraka ya kuua watu mpaka wamfate yeye anachotaka, na huyu ana madaraka ya kuwanyang'anya watu mpaka wafate kile anachotaka.
ya kunyang'anya watu
Wakaungana kwa pamoja. Unatarajia kunatokea nini?
yani ni mauaji tu,
Hatari kabisa shekhe. Kwa hiyo lazima uwe makini. Hii ndio historia ambayo huipati Saudia, na ukikamatwa na kitabu miaka 15 jela.
maana
Kwa nini? Kwa sababu kinakwenda kuweka wazi historia iliyo sahihi na watu wanajitambua, na usalafi uchwara wanaamua kuachana nao wazi kabisa. Anasema hakuna wasiwasi ya kwamba suala la hili genge la usalafi uchwara ni katika genge ambalo lipo katika mitazamo ya kisiasa na limecreatiwa kutoka huko Amerika pamoja na Ulaya. Si liko wazi hilo, anasema mwenyewe hapo mwamba wazi wazi, anasema ni jambo liko wazi wala halijifichi, linajulikana kabisa kwamba genge hili limetengenezwa na watu wa huko Ulaya na Amerika, inajulikana wazi wazi kabisa.
wala ni iko wazi tu.
Sasa wala sio ya kuanza kutafuta kwa darubini, dhahiri kabisa. Utabakia wewe ambao ushavirigwa katika genge hilo ndio utaona kama maajabu, lakini watu wanajua duniani kote, watu wanajua.
Watu bwana shaamka
Haya, ushaamka vizuri kabisa. Namaliza hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan anasema bainahuma ala inqadi wa ashlai abnai wa ahfadi sahabat fi biladi alharamaini sharifain, lakini kadhalika na wao ndio ambao waliopelekea wakaendelea kuleta madhara kwa vitoto, vijukuu, vitukuu vya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad fi biladi alharamaini sharifaini, katika miji mitukufu ya Maka na Madina.
sallallahu alaihi wasallam Madina
Wa hiya mughammasatu bidimai asharati alalafi. Lakini kadhalika na dawa hii ya hawa masalafi uchwara aka mawahabi ndio ambayo iliyomwaga damu ya mamia kwa maelfu ya Waislamu, imemwaga damu ya mamia kwa maelfu ya Waislamu minal abiria iluzal, tena miongoni mwa watu ambao waliokuwa safi kabisa na wasiokuwa katika ushirikina, ila wamepewa hukumu ya kwamba hawa ni washirikina wauawe, wakauawa watu bila sababu za msingi.
uwawe,
Na ndivyo walivyo hawa wahuni hawa, wasiokuwa wao ni washirikina, ila wao ndio wanajiita sio washirikina, wakati wao ndio washirikina namba moja duniani. Hatari kabisa.
hatari kubwa
Haya, tahta madhallati lislami, tena wamewaua watu wakijifanya kwamba wao wako chini ya kimvuli cha Uislamu Saudi, tena Uislamu wenyewe wa nini?
Uislamu
Wa Kisuudia.
Saudia.
Ala, kumbe kuna Uislamu wa Kisuudia na kuna Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naona katena almuzifi, Uislamu wenyewe wenye tabia ya kufanyaje? Kumwaga damu za watu.
Mwanadamu
Tena waghitai tauhidi almazum, lakini kadhalika vile vile uliofunikwa na tauhidi wanaoidai wao. Unaona kazi.
ndio dini jipya
Kwa hiyo kuna tauhidi wanayodai masalafi na kuna tauhidi aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad. Ni tauhidi mbili tofauti.
Sallallahu alayhi wasallam, tofauti.
Tauhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile mtu akishasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah asima minni dimaahum.
Sallallahu alayhi wasallam. Dima
Mtume anasema zinahifadhika kwangu mimi damu zao hao wanaotamka shahada. Lakini kwa masalafi uchwara aka mawahabi lazima uwe na yale mamungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu yakiungana kwa pamoja, alafu uende sambamba na yale wanayoyataka wao, wewe ndio utakuwa Muislamu.
na Mungu Mwana na Mungu Roho
Uislamu mpya huo hatuujui na haukuwepo wakati wa Mtume, na wala Mtume haujui kabisa Uislamu wa namna hiyo, haujui kabisa.
mpya kabisa.
Sasa wakaua watu kwa madai ya kwamba ni washirikina, wakaua watu kwa madai ya kwamba hawana tauhidi, hasa hiyo tauhidi ambayo wanaitaka wao. Muhammad Abdul Wahhab akasema hata masahaba tauhidi hawakuwa nayo kabisa, hawaijui.
Na ndio maana alifanya kazi ya kuua hata vijukuu vya maswahaba ili mradi tu
Unaona kazi. Kwa hiyo ni hatari sana ndugu zangu. Hili genge ni genge la kulichukulia tahadhari.
kubwa
Epuka sana ewe ndugu yangu kumpeleka mtoto wako kwenda kumsomesha katika genge hilo. Hili genge hawamsomeshi Uislamu, bali huyu ambaye watampeleka wanakwenda kumsomesha Uyahudi uliofananishwa na nembo au alama za Uislamu, lakini sivyo.
Uislamu
Yaani ukitazama kwa haraka haraka kama hujatuliza akili unaweza ukahisi kuna Uislamu pale, lakini kiukweli kabisa ni Uyahudi ambao bila shaka uliofananishwa na alama fulani fulani za Kiislamu.
sahihi.
Na ndio lile lile kundi la Abrahamu Shabir, vijana 3000 wa Kiyahudi walioambiwa ingieni katika manhaji za Waislamu na musome Uislamu harfian, kisha baada ya kujua mpotoshe maana halisi za maneno ya Mwenyezi Mungu na maana halisi za maneno ya Bwana Mtume na hata maana halisi ya baadhi ya wana wa vioni na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam, wana wa vyuoni sallallahu alayhi wasallam.
Wakapotosha. Sasa watu wamekuwa ni mizozo tu, kupasuana pasuana, kuvurugana vurugana kila kukicha kwa sababu ya wahuni hawa.
Na sasa kila kukicha
Unapotaka kwenda kusomesha mtoto wako, ndugu yangu, tazama mtoto anakwenda kusoma mahala gani. Akitoka huko katika hilo genge, anaanza na wewe baba, utasikia wewe khurafi tu. Yani kule anafundishwa kwamba hata wewe mzazi ni khurafi tu, kama ukufata mitazamo yao we ni khurafi, na yeye anaweza taka kuua, hamna shida, kwa sababu khurafi ya wawe tu.
ni khurafi. Wewe ni mshirikina.
Yani hawa ndiyo jinsi walivyo.
Mshirikina wawe tu.
Kwa hiyo ni hatari sana.
Yani usipo akija kwako mwanao umetoka kumsomesha, usiposema Mungu wao, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe haujui tauhidi, maana wewe sio Muislamu, uwawe tu.
Tauhidi sio Muislamu.
Safi kabisa.
Hatari sana hawa wahuni hawa. Kwa hiyo mimi niseme tu, nitoe wito ndugu zangu, tuwe makini sana na hili genge, na kipindi chetu kama kawaida kinaendelea. Watukanaji watukane, wanaokejeli wakejeli. Yani sisi hivyo ndo hata mshipa wa kichwa hautusimami. Sisi nondo zitaendelea mpaka kieleweke, na watu wanazidi kuacha usalafi.
Sahihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Katika nyakati zijazo tutaanza kuwaita mmoja mmoja katika wale ambao walioacha usalafi, tutakaa nao hapa hapa katika studio hii na tutawauliza, we kwa nini umeacha usalafi uchwara?
Uchwara.
Tutaanza na Alhabib Jureji inshallah.
Insha Allah. Naam, kama namna ambavyo umesikia, hii ni historia ambayo imekupata kwamba wewe hapo ulipo uwe unapata wasaa wa kufuatilia vizuri ili kupata kubaini ukweli wa genge hili la usalafi uchwara aka Uwahabi. Umeona ambavyo walivyojiandaa. Maana yake ni genge ambalo limeandaliwa kwa ajili ya lengo la kisiasa. Na ndani ya siasa kuna mambo mengi sana ambayo miongoni mwa mambo makubwa ambayo yanafanyika, kwanza watu wanapotaka kutengeneza mpango wao, habari ya huruma haipo katika mpango wao.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana unaona mkutano watu wawili, mmoja anataka auwe watu ili afuatwe anavyotaka, mwingine anataka auwe, mwingine anataka anyang'anye ili aache kunyang'anya, lazima na wao pia wamfuate vile anavyotaka yeye, ili mradi maana hapo kuna karawila na kokoja, mmoja ana nguvu, mwingine ananyang'anya.
Ananyang'anya.
Kwa huyu anaua, Huyu ananyang'anya. Kwa hivyo liatu hatari sana. Mimi nikwambie ni tu ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi chetu hichi cha habari zetu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ya salam.
Ni kwamba kipindi hichi malengo yake makubwa ni kutaka kuzindua wewe ambaye unatufuatilia.
Ukatoliki
Hebu acha akili yako huru, fuatilia kwa kina, utabaini kwamba genge la usalafi uchwara aka Wahabi, utabaini kabisa kwamba ni genge ambalo lipo katika mipango mikakati kabisa. Yaani hata hutaki kutumia akili kubwa, ni akili ya kawaida tu, utabaini kwamba kwa namna ninavyokwenda hili genge lipo katika mikakati maalum, ni setup maalum, haitoki nje ya utaratibu aliopangiwa. Ndio maana utaona dini inasema vitu vingine, wao wanaishi katika mpango wao tu, kwa sababu tukijaribu mpango maana mishahara imekufa kifo cha kawaida.
haiji
Kwa nini haribu maisha? Maana tutafuata vile ambavyo wakubwa walivyo waagiza. Nikwambie tu, fuatilia kipindi hichi katika hali iliyokuwa nzuri kabisa ili kuendelea kupata ufumbuzi, lakini pia kuacha kile huru, unaweza kunusurika na genge hili hatari la usalafi uchwaki. Pia bila kusahau ofisi yetu kwa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi aina mbalimbali, unasumbuliwa maradhi ya macho kwa aina zote, pressure, glaucoma, trachoma, mtoto wa jicho, lakini jicho kavu na mfano haya yote haya, basi unaweza kupata huduma iliyokuwa madhubuti kabisa, ambayo Arramadi ndio dawa madhubuti sana kunako kurejesha uono wa jicho lako. Lakini pia kuna ndugu zangu ambao wao wanasumbuliwa na maradhi ya tezi dume au kansa ya tezi, basi pia fursa ya kuweza kujinasua dhidi ya mtego wa maradhi haya ipo. Utaipata dawa ya prostate ambayo ni madhubuti na ni imara sana kuna kurejesha afya na kuweza kutokomeza kabisa uwepo wa maradhi hayo ya tezi dume au kansa ya tezi. Pia bila kusahau tunao mkono wa Idi. Ili uwe imara unahitajika upate mkono wa Idi nyumbani, usalimie ukiwa na nguvu za kutosha, ukiwa na uwezo wa kutosha wa kuliendea lile jambo katika nguvu ya hali ya juu. Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima. Ukitaka kuimarisha ndoa yako, imarisha kwanza mkono wa Idi ili utoe salamu ukiwa umenyooka. Ukitoa salamu umepinda, maana yake wewe utakuwa una mashaka, kwa lugha nyepesi utakuwa ni yope.
yope.
Sasa fursa tumia ili upate ile bora kabisa biidhnillah. Subhanahu wa ta'ala. Kufanya nini? Namba hizo hapo tupigie, upe utaratibu uliokuwa bora kabisa ili kujipatia matibabu yako madhubuti kabisa katika maradhi ambayo yanakusumbua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.